Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hayo nayo siku ya panga, nimepewa kuyanena na ukajaliwa kuamini, useme na ni kweli, mimi mke ndani mwangu hajakuwa Mungu kwangu, sijampa haki yake.
Hallelujah. I didn't plan for that. I've been given to talk. Should you be able to believe in them and say it's very true for me? I don't value my wife in me. I've never given her rights.
Mume kwangu sijampa haki yake.
I've never given my husband his rights.
Umuke lakini mume humuoni kitu,
As a wife, you don't value your husband totally.
maana una kazi unapata hela.
Because you are employed and paid,
Wasema yeye ni kitu gani kwani?
you say, what is it to me?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama una kazi unapata hela, mume ni kichwa cha nyumbani.
Even if you're employed, you are getting the money. Your husband is the head of the home.
Kinasema enyi wake tiini waume zenu, usimsiolee mbele za watoto wako, utawatia kichaa na kujikuna kesho, watakuwa wapumbavu.
It says, ye wives, be submissive to your husband. Don't mock him before your children. You'll get them to insanity and scratching their bodies. They'll be very stupid and foolish.
Ninyi kama si mimi mngelala njaa.
If it were not for me, you'd have gone without food.
Baba yenu anafanya nini hapa kwa nyumba?
Your father, what is he doing here? Really?
Unawatia dharau watoto wako wadharau baba yao.
You are getting them. They'll despise their father instead.
Hata unapata heshima hiyo kule kazini kwa ajili ya huyu.
You are getting the promotion at work because of this man here.
Amen.
Amen.
Hana kazi, hana mbele wala nyuma, lakini kufanikiwa kwako ni kwa ajili ya maombi yake.
He's not employed, totally destitute, but your prosperity because of these prayers here at home.
Ukimdharau huna Mungu.
If you disrespect him, you don't have God in you again.
Ndio hata kama mzee hana nguvu yoyote ile, umeleta nguo, umeleta chakula, maana wewe una kibarua cha sokoni, iwe ni kazi ya kuandikwa, baba yenu amenituma nguo ndizo hizi.
Even if your husband is not able, whether you brought a dress, you brought food home, because you have a job with you in the marketplace, be it employment, your father has sent me, these are the clothes for you.
Funika mzee wako.
Cover your husband.
Wewe ulitaka viatu, he, haya babako viatu ndivyo hivyo.
You want the shoes. Now your father has brought the shoes for you.
Na kumbe umenunua wewe kwa pesa yako, umelipa mshahara au ni pesa yako ya sokoni.
Yet you are the one who has bought with your own money. You are paid. Maybe your own market in the you are covering the children to honor their father.
Unafunika hao watoto waheshimu baba yao, watakuwa na heri masomoni, katika kuolewa kwao.
They'll be blessed in school, in their marriage.
Amen.
Amen.
Waone baba ananitulea.
Because you're bringing them up, But you are swearing in.
Lakini wewe unawapa alafu wasema kama si mimi mungeenda tupu ninyi.
Then you tell them, if it were not for me, you would have walked naked.
Baba yenu ana kitu gani hapa?
What is your father doing in this home?
Unawatia uchungu.
They are getting them to bitterness.
Na chuo kinasema wengine hufa kwa uchungu wa rohoni wasione mema.
And the Bible says some die because of the bitterness of the soul not to see.
Kesho utaona watoto wamepumbaa, wanavuta bangi, wanaishi kwa mipango ya kando, wasema wamerogwa na nani?
You will see tomorrow the children are absurd. They are smoking opium. They live in infidelity. Then you say, was bitch?
Umeoroga wewe.
You are the one.
Wewe mama ndiwe mchawi.
You mama, you are the witch here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wamama hampigi makofi?
Mama,
Kwa sababu upanga umegeuka.
because it has changed now.
Neno la Mungu ni upanga linawaka kote kote huko.
The word of God is a sword cutting, cutting both sides.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema enyi wake
It says, ye wives,
tiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu.
be submissive to your husbands as obeying the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tiini waume zenu kama kumtii nani?
Be submissive to your husbands as it is to the Lord Jesus.
Bwana Yesu.